Kwa majina naitwa Hemedi Yasin Kimbanga, mwenyekiti wa tawi Simba Hazoeleki, barabara ya Mwinyi, Temeke, jijini Dar es Salaam. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukamilisha azima yetu hii ya ufunguzi wa tawi. Pili, nawashukuru wageni waalikwa waliofika kuja kutuunga mkono, mwenyekiti wa wilaya Foto, kwa niaba ya uongozi tunasema shukrani, lakini pia nimepokea udhuru kutoka kwa viongozi mbalimbali, hususani msemaji wetu ndugu Ahmed Ali, kutokana na majukumu ya sehemu zingine ameshindwa kufika hadhira hii. Harakati zetu hizi za uzinduzi wa tawi tulianza tangia tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2024. Tumepitia changamoto mbalimbali mpaka leo tumefikia azima ya kulifungua. Kufungwa na Yanga tumechoka. Tumechoka na ndio maana tumezamilia. Na mfano mfupi nitakuelekeza tu. Nafikiri jana wewe umeona mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi amejivua nafasi yake na amemteua ndugu Crescentius Magori kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Amemteua Babla Gonzalez aliyekuwa CEO wa zamani kuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi, Hussein Kita, ndugu Swedi Mkwabi na wote nilionao wataja hapa, nafikiri ndugu kama mwandishi wewe unawajua ni watu wa namna gani. Ukizingatia tumefanya usajili bora, wachezaji bora wa kimataifa wenye experience, mfano Neo Maema, mchezaji mkubwa kutoka Mamelodi Sundowns, anacheza national team South Africa, ni mchezaji ambaye ana uzoefu, ameshacheza mechi ngumu nyingi, Al Ahly, amecheza na Esperance de Tunis, kwa hiyo ni mchezaji mzoefu. Ukimwangalia Mohamed Bajaber, ukiangalia kwa ufupi tu unaona ni talent kabisa, mchezaji ambaye ana kitu mguuni.
Kwa hii ni zaidi ya ubaya ubwela.
Hii ni zaidi ya ubaya ubwela. Kikubwa tunawaomba viongozi wetu, ili tunawasisitiza wawalinde wachezaji. Wawalinde wachezaji na kuwasimamia. Ndugu Crescentius Magori, sina wasiwasi na wewe. Hii na hii salamu imfikie. Sina wasiwasi na yeye, Babla sina wasiwasi naye. Ninamuomba ndugu Crescentius Magori awasimamie wachezaji. Wachezaji wanakuwa uhuru sana.
Kwa majina naitwa Farki Ali Omari Pongwa. Nashukuru mimi ni msemaji wa tawi la Simba Hazoeleki, barabara ya Mwinyi, wilaya ya Temeke. Tunashukuru Mungu ametusaidia. Tulipambana sana kuhakikisha tawi letu tunazindua, lakini kwa uwezo wake Mungu tuseme alhamdulillah, tumshukuru yeye peke yake ambaye ametufanya tumefanikiwa, tumefikia mafanikio tuliyoyataka. Tulipigana, tumepambana vya kutosha, tumetoka mbali sana. Wengi wamekimbia, lakini sisi wachache tunashukuru Mungu tumefikia kile tulichokitaka. Msimu huu tunasema, msimu huu dhamira yetu ni moja tu. Kama inavyosema slogani yetu, Simba nguvu moja, tunamaanisha Simba nguvu moja. Tunazindua matawi yetu kuwa kitu kimoja, kuhamasishana. Tuende tulipe vile visasi ambavyo vimepita. Ni sisi sasa twende tukaujaze uwanja kuanzia tarehe 10, twende Simba Day, inafuatia tarehe 16, twende tukamfanye kitu mbaya mtani. Mimi naamini kama tumeanza kwenye jezi, basi tunamalizia uwanjani. Shukrani sana.